Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimetokea kule mkoani Mbeya. Hii bwana unaweza kusema kwamba ni kwa namna moja au nyingine ilikuwa ni siku ya maadhimisho ya swala zima la kiafya, siku ya maadhimisho ya ugonjwa wa virusi vya ukimwi ambapo kitaifa bwana ilifanyika kule Mbeya. Sasa tuna habari mbaya kidogo kwa mmoja kati ya wasanii ambao wako chini ya lebo ya WCB. Huyu hapa si mwingine bali ni Rayvanny. Ni kwamba Rayvanny bwana yamemkuta mazito, tunaweza kusema hivyo kutokana na kwamba kuna issue ambayo ilijitokeza. Kwanza kabisa hiki ni kama kitu cha pili kwa kitu ambacho ni cha kwanza kilichotokea ambapo kikafanya mpaka Rayvanny mwenyewe alalamike kutokana na hiyo situation, ni kwamba swala zima la kwamba kuna wasanii bwana walipewa pia vile vile Mheshimiwa Rais alikuwepo na alitaja na kupongeza baadhi ya wasanii ambao wanafanya vizuri hususan waliopata nomination au kushindania katika tunzo za Afrima kule ambazo zinafanyika, ni moja kati ya tunzo kubwa sana hapa Afrika. Lakini katika tunzo hizo bwana ni kwamba jina la Rayvanny alikuwepo, lakini katika hizo tunzo alipata nomination zaidi ya moja, ni katika category tofauti tofauti, yani zaidi ya moja. So hicho ni kitu ambacho kilimkera Rayvanny, hiyo ilimuuma na mpaka akaamua kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambapo Rayvanny aliandika kwamba I was so disappointed, mimi ni mmoja wa washiriki katika tunzo, lakini media imeposti washiriki wa Afrima and my name was not there, na wakati nipo kwenye tuzo na nina more than one category. Hiyo kitu kilimuuma Rayvanny, akaamua posti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Lakini ukiachana na hilo, pia vile vile akaandika kwamba na listi ya washiriki kapewa Mheshimiwa Rais na akawapongeza, na mimi jina langu halipo. Imagine. Hiyo ni issue ambayo ilimkera kidogo Rayvanny au ilimgusa kwa namna moja au nyingine, ilimfanya kidogo ajisikie mnyonge. Lakini hicho ukiachana na hilo, sasa issue nyingine ambayo imetokea kwa Rayvanny huko Mbeya kwa Rayvanny ni kwamba leo bwana, leo na jana kuna picha zimesambaa sana zikimuonyesha Rayvanny akiwa ameshamaliza kuperform pale mkoani Mbeya katika siku ya maadhimisho ya virusi vya ukimwi. Lakini baada tu ya kuperform bwana Rayvanny alikuwa anarudi kwenye gari kwa ajili ya kuanza safari ya kurudi Dar es Salaam. Sasa kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba mabaunsa wake yamewakuta mazito, ambapo jana bwana kuna picha zilisambaa zikimuonyesha Rayvanny akiwa anapeana akiwa anasalimiana na baadhi ya viongozi wa serikali kama vile Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, ambapo picha hizo zimesambaa sana na watu wameposti. Kama kuna page hapa wameandika kwamba bwana picha ya Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim M Majaliwa akisalimiana na kupeana tano na mwanamuziki Rayvanny katika maadhimisho ya siku ya ukimwi duniani ambayo kitaifa yamefanyika mkoani Mbeya Disemba 1, 2021 baada ya msanii huyo kutumbuiza hapo Mbeya. Lakini pia vile vile kuna page nyingine tena wakaandika hilo hilo swala kwamba Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akisalimiana na msanii Rayvanny baada ya msanii huyo kutumbuiza katika maadhimisho ya siku ya ukimwi duniani ambayo kitaifa ilifanyika mkoani Mbeya mnamo Disemba 1 mwaka huu 2021. Sasa ukiachana na hilo bwana, ni kwamba kuna posti zingine sasa ambazo ndizo hizo nilizotaka nizungumzie kwa siku hii ya leo, ni kuhusiana na issue ya timbwili ambayo lilitokea baada ya Rayvanny kuperform na alikuwa anafanya mchakato wa kurudi. Hapo ndipo balaa hili lilipotokea, kwamba tunafahamu kabisa kwamba Rayvanny na Macelebrity wengi sana ambao wako chini ya lebo ya WCB wamekuwa wakiwa na hii tendency au trending ya kutembea na mabouncer wengi. Sasa moja kati ya vitu hivyo bwana ni kwamba tumemwona Rayvanny naye pia ni mmoja wapo, anatembea na mabouncer wengi, lakini pia alivyoenda mkoani Mbeya pia alienda na mabouncer kwa ajili ya ulinzi ili kupunguza ghasia kutokana na kwamba mashabiki huwaga wanajitokeza sana kumshika na kumvuta na vitu vingine kama hivyo. Sasa bouncer mmoja bwana yamemkuta mazito baada ya kupigwa roba na moja kati ya mashabiki kama unavyoona hapo katika picha hiyo. Ni picha ambayo imetrend sana ikimuonyesha bouncer wa Rayvanny bwana akiwa amepigwa roba moja nzuri tu Na mwananchi kutoka huko Mbeya. Kitu hiki bwana ni kwamba kimechekesha watu wengi sana kuona kwamba imekuwaje sasa hawa mabouncer mbona wanatia aibu kwa namna moja au nyingine. Sasa hii picha ilivyopostiwa katika page tofauti tofauti, mmoja kati ya watu ambao wako karibu na lebo ya WCB ambaye anafahamika kwa jina la Romy Jons ama RJ the DJ, ambaye ni vice president wa pale Wasafi, head of music department pale Wasafi Media, na pia vile vile ni official DJ wa Diamond Platnumz. Romy Jons bwana, ambaye ni ndugu kabisa na Diamond ambaye ndo CEO wa Wasafi, ameandika kwamba kwa nini kamkaba bouncer wa mdogo wangu Ray, ameuliza hivyo, na hiyo bwana imesambaa sana hiyo picha, lakini pia vile vile tumeiona kuna page hapa ya Nick ameandika kwamba bwana watu wa Mbeya watu wa Mbeya nimewainulia mikono, mmemkaba mpaka bouncer wa Rayvanny. Kuna page nyingine tena hapa ameandika hiyo, ameposti Romy Jons mwenyewe in fact, lakini pia kuna page hapa ameposti hiyo issue alafu akaandika kwamba bwana watu wa Mbeya hawana utani, wamemtia kabali bouncer wa Rayvanny. So hicho ndo kitu ambacho kiukweli kimeshangaza sana na watu wamekuwa wakijiuliza. Sasa comment zimekuwa ni nyingi hapa kutokana na hiyo situation. Kwa mfano kuna mtu hapa amekuja anaitwa Wema Magala, yeye amekuja ameacha hapa maoni yake, ameandika kwamba basi hao mabouncer hao ni mabouncer uchafu. Kuna mtu mwingine ameandika bwana bouncer vita amepigana na mwendo amemaliza harudi tena Mbeya. Kuna mtu mwingine anaitwa Mercy Mushi 948 amesema bwana Ray huyo aliyemkaba bouncer wako mpe ajira ya ubouncer tafadhali. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Official Sani 198 amesema bwana basi wafanye mabadiliko ya ulinzi, mmoja awekwe kando. Watu bwana wamekuwa wakisuggest kwamba huyo bouncer wa Rayvanny bwana kama vipi atimuliwe kazi, maana hiki kilichotokea hapa ni aibu kwa kweli kuonyeshwa kwamba bouncer amepigwa roba na mwananchi kule Mbeya. Na ukizingatia kwamba mabouncer bwana ni watu ambao kazi yao inajulikana kwamba ni kupunguza ghasia, ubabe, undava na vitu vingine kama hivyo, lakini kwa hiki ambacho kimemkuta hapa ni aibu. Official Zuchu mwenyewe amekuja ame-comment hapa amecheka. Diamond Platnumz naye pia amekuja kucheka sana kuhusiana na hicho kitu ambacho kimetokea, ambapo hii ni page ya Romy Jons hapo nazungumzia comment ambazo zimejitokeza. Juma Lokole, Rayvanny mwenyewe kacheka sana, na wengine wengi wakina Wolper Mario, Praizo kutoka Kenya na yeye pia amekuja hapa comment akasema bwana ungemtetea alivyomtetea photographer wake USA tour. Kuna mtu mwingine hapa anakwenda kwa jina la huyu hapa anaenda kwa jina la Katema Fons amesema kwamba bwana bouncer wa mchongo Chris Mziwanda amekuja amecheka sana akasema bwana jamaa atakuwa mtu wa masumbwe huyu, sio kawaida. Kwa nini lakini? Huyu hapa mwingine anaitwa Official Dwaga Gilo amesema kwamba bwana anazuia nini wakati mwenetu huyu Mwaisa bwana. So hivyo ndo vitu ambavyo vimetokea, watu wamechekeshwa sana na hii issue. Je, wewe unazungumziaje bwana bouncer wa Rayvanny kupigwa roba kule Mbeya? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.